Mwandishi.
Hongera kwa ushindi.
Eh? Asante sana mwandishi. Kiukweli mpira umeuona mwenyewe, umechezeka vizuri, tumefanya vizuri na ndio maana tumeshinda. Tukiwa katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, Elsa Estadiole, hatuna mbambamba. Wewe mwenyewe umeona tumeuchukua mpira vizuri, tumecheza vizuri, umeangalia mwenyewe. Forward zetu hata nikwambie pale tulikuwa tunachukua goli 6. Ni goli 6.
Ikawaje nne?
Kilichotukosesha ni Pacome ameturembea rembea. Ile tulikuwa hataki bridge endelee. Toa bridge, weka sambusa. Sambusa zenyewe za nyama. Usiweke sambusa za viazi, sambusa za nyama.
Wanatakiwa akome kwa Kapombe, yani ukome kwa Kapombe.
Tunachukua magoli, unaona? Sasa hivi kama
Ngoja jambo unasema?
Ukome kwa Kapombe, ukisikia Kapombe yani kaa mbali.
Au sio?
Mtu sio mtu mzuri.
yani nikwambie kitu kimoja.
Anabarikiwa kila kitu katika maisha yake ya mpira.
Mjomba, mimi hakuna,
Sawa sawa, shukrani.
Sisi tunashukuru kwa hilo kwa Yanga Afrika kumbe ukome kwa Kapombe.
unasikia mjomba? Hakuna kitu ambacho kimeniuma kama kitu kimoja. Unajua sisi tumesema katika mashindano ya Kafu, tunarudi tunasema wote ni Watanzania, tunasapotiana. Unaona? Mimi game ya jana nimekaa banda la mpira nikawasapoti wenzangu. Lakini mjomba baada ya kupelekewa moto Mwarabu alihama upande. Katoka alikokaa akahama upande wa nyuma, kakaa juu kabisa kawasha mshumaa. Nikamwambia tulieni, huyu anamwashia Mtanzania mshumaa. Yanga ni mtu mbaya, chuma nyingine wakazima. Wana Simba wakajipeleka kinafiki kwamba wanaenda kuwasapoti wapate nguvu watupige. Lakini kilichotokea umeona mwenyewe. Yaani ile ilikuwa ni afe vibaya, kifo cha, unajua kifo cha mauaji ambayo umenyongwa tena hujanyongwa, tumenyongea huku nyuma. Huku mjomba unanyongea huku, usinyonge hapa akaumia haraka. Nyongea huku. Ndio tulichokifanya. Angalia kazi ya Baka.
Sasa wanasema kwamba baadhi ya nafasi ambazo Aziz Ki amekuwa akipata alikuwa anapoteza.
Kuhusiana na Aziz Ki, kiukweli unajua hata kama mchezaji kuna muda anakuwa katika mchezo lakini anakuwa hayuko katika work rate yake. Kiwango kinakuwa kidogo kiko chini, unaona? Anaweza akacheza vizuri lakini katika nafasi ile ya mwisho ya kuscore mambo yakawa mabaya. Kwa hiyo it's so far it's so good. Sisi Aziz Ki tunampongeza kwa alichokifanya, amebeba timu yetu, unaona? Amecheza vizuri. Kwa hiyo kutokupata goli katika mechi ya leo haituui nguvu sisi mashabiki. Tutaendelea kuja katika michezo, tutaendelea kusupport timu yetu kwa sababu tunaamini sisi kwa Mwarabu tunaenda kutafuta pointi moja Al Ahly pale kwake Cairo. Pointi moja tumepita. Yaani ni nyeupe, Yanga amepita robo finali.
Hata mkifungwa
Hata tukifungwa kwa sababu gani? Unajua CAF wana kitu kimoja, wanaangalia head to head. Akija kuangalia head to head ya Young Africans pamoja na Mwarabu tuliyecheza naye leo, unaona Belouizdad.
CR Belouizdad
Yeye akiangalia head to head yake Mwarabu katupiga goli ngapi?
3 4 Yanga, au sio?
Sisi umechafua ngapi? Nani hapo anapita? Nyeupe. Medeama leo jana leo mapema kapigwa moja, unaona yule tunamwacha mapokezi, unaona. Lakini mjomba, mimi kuna mtu sijamzungumzia, Baka. Yaani Baka alichonifurahisha mjomba, anakaba kuanzia mpira, matatizo, shida mpaka vurugu mechi. Amekaba. Amekaba hadi ngumi.
Acha bwana.
Sawa, mjomba si umeona? Baka kakaba hadi shida zao. Kuna mtu anaitwa Yao Kouassi. Mwache huyo mtoto mbali, mwache. Yaani mtoto anaanguka ananyanyuka na mpira. Akiamka ni mna mpira. Pacome, sambusa za mguni mwenyewe umeziona. Yaani anazunguka, yaani baba hata winja haizunguki vile.
Acha bwana.
Ule mzunguko mimi sijauelewa. Nimechanganyikiwa hapa nilipo, siko sawa.
Man of the match kwako ni nani? Baka, Aziz Ki?
Kiukweli mimi man of the match ni Baka. Baka ndo nampa man of the match. Japokuwa wachezaji wote wamecheza vizuri lakini man of the match ni Baka. Baka kazi aliyonifanyia leo.
Kwa nini?
Alhamdulillah.